Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliweza kuendelea kwa mchezo mmoja kupigwa hapo jana, ambapo ikashuhudia mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wakiweza kuandikisha ushindi wao wa kwanza katika ligi kuu msimu huu baada ya kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya kutoka pale jijini Tanga. Baada ya mchezo huo tetesi nyingi na stori nyingi zilianza kuvuma mtandaoni, hasa baada ya mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans GSM kuweza kuwapatia kitita cha shilingi milioni 10 baada ya kushinda mchezo huo dhidi ya Coastal Union ya pale Tanga. Lakini pia baada ya mdhamini huyo kutoa kitita hicho, kuna stori mbalimbali ziliweza kuibuka kutokana na kile kinachosemwa goli ambalo walipewa Dar es Salaam Young Africans. Wengine wanasema kwamba lile goli lilikuwa si halali, wengine wanasema goli lilikuwa ni halali. Lakini yote kwa yote, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara aliweza kuposti katuni kama hii ambayo unaweza kuiona hapo kwamba mumeanza kubebwa mapema hii, kwamba akimaanisha Dar es Salaam Young Africans wamebebwa kwa kupewa goli lile ambalo liliwapatia ushindi na alama tatu muhimu katika mchezo dhidi ya Coastal Union ya pale ya Tanga. Lakini baada ya kauli hiyo ama postage hiyo ya Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz aliweza kuibuka na kumjibu kwa kusema kwamba semea klabu yako, yani akimaanisha Haji Manara yeye aisemee Simba tuachane na mambo ya Yanga. Lakini kwa hivi karibuni tatizo hilo ama suala hilo limekuwa si rahisi sana kwa Haji, kwani amekuwa moja kati ya vitu ambavyo vinampa umaarufu ama vinamfanya aendelee kuwa na followers wengi kwenye ukurasa wa Instagram, mbali na kuisemea tu Simba, lakini kuitania Yanga ama kuisema vibaya Yanga imekuwa ni moja ya identity ya Haji Sunday Manara, akiweka wazi kwamba ni moja kati ya timu ambazo anazichukia sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kusema kwake vibaya ama ni kitu ambacho pengine kinaweza kuwa kinawapa Yanga changamoto, lakini Nugaz ameona amweke wazi kwamba yeye aendelee kubaki tu na timu yake, kwamba aisemee timu yake. Tumeona kiweledi zaidi inatakiwa kuwa hivyo kwamba kama wewe ni meneja ama ni msemaji wa timu fulani ama hata ni kocha wa timu fulani, huwezi ukaizungumzia timu nyingine, wewe zungumzia timu ambayo imekuajiri wewe. Kwa hiyo kiprofessionalism ndo iko hivyo, lakini Kiswahili sasa kimpira mpira hapa Tanzania mambo hayako hivyo, kwani soka letu lajiendesha kwa jinsi ambavyo sisi wenyewe tunajua. Kama utakumbuka msemaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Jerry Muro, yeye alikuwa ni maarufu sana kwa kuiponda Simba, na hata Yanga ilikuwa ikipoteza mchezo, akija kwenye press conference yeye ataanza kukumbushia mambo ya Simba kwamba Simba na yenyewe ilipoteza msimu fulani, ilipigwa sijui goli ngapi, pamoja na story kama hizo. Kwa hiyo anaweza kaja kwenye press conference akawaondoa mashabiki wa Yanga kwenye ile dhana kwamba wamepoteza mchezo, lakini akawarudisha kwamba wasisononeke na kuanza kuwataja Simba kwenye press conference na kuweza kuongea vitu vingi ambavyo pengine mashabiki wangependa kuvisikia kutoka kwa Jerry Muro kipindi kile. Lakini sasa yuko Haji Manara, lakini Jerry Muro ameshakuwa na majukumu mengine ya kiserikali akiwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru kule mkoani Arusha. Kwa hiyo sasa Haji Manara amebaki mwenyewe ambaye ana mitazamo ile pamoja mwenyewe Antonio Nugaz yeye anakuwa hana mitazamo hiyo ya kuweza kuisema timu fulani vibaya, lakini Haji yeye ndo amebakia kwenye mitazamo hiyo kwamba timu fulani inapocheza kama ni wapinzani wa Simba ambao sasa hapa tunawazungumzia Yanga, kwamba yeye atabase na Yanga kuwasema vibaya no matter what, wamefanya zuri gani, wamefanya baya gani, yeye atastiki kwenye upande wa upinzani na kuwasema Yanga vibaya. Na mashabiki wengi wa Simba wanampenda Haji kutokana na vitu ambavyo wamekuwa akivisema dhidi ya Yanga, mbali na kuihamasisha klabu yake ya soka ya Simba, lakini ule utani ama kuisema vibaya Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni credit kubwa kwa Haji Sunday Manara kutoka kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wengine wa mpira wa hapa Tanzania. Wanasubiria sasa, kwa mfano Yanga ikifanya vibaya kwenye mchezo wowote, uwe wa kimataifa uwe wa ligi, wanasubiria sasa Haji Sunday Manara ataposti nini kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ataposti kituko gani? Atawasemaje vibaya Dar es Salaam Young Africans? Hii kitu imemwongezea sana Haji Sunday Manara umaarufu na kuongeza followers kwenye Instagram na watu ambao wanamfuatilia siku baada ya siku kuona ni jinsi gani Haji Manara licha tu ya kuisema klabu ya Simba kwa mazuri ama kuihamasisha wanachama wake na wapenzi waende uwanjani ama kufanya vitu vingine, kutoa taarifa mbalimbali za Simba, lakini pia kusema habari mbaya za Yanga. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia zile habari mbaya za Yanga. Yanga ikiteleza sehemu yeye atafuatilia. Kama utakumbuka pia kipindi Yanga wameweka kambi kule mkoani Morogoro, kuna kipindi walikuwa wamepewa zawadi, sijui walienda kupewa matikiti maji. Kwa hiyo Haji Manara alileta ile scenario na kuweza kuifanya kwamba ni kituko na vitu kama hivyo, na ikawa ni trending kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii pale wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans walipokuwa wamebeba yale matikiti maji kutokea walipokuwa na kambi kule mkoani Morogoro. Kwa hiyo hutaweza kuona habari mbaya ama habari ambayo si nzuri kwa wanayanga, hii ndio inakuwa habari kwa Haji Manara. Lakini habari nzuri kwa wanayanga kama Yanga imeshinda ama imefanya trending yoyote, kitu kizuri cha maana, si habari kwa Haji Manara, ila Manara yeye atatafuta upande mwingine. Lakini mashabiki wa Tanzania ndo tu, yani imekuwa ni trend kwao, yani wamezoea hivyo. Yani kwa mfano Simba ikipigwa watamfuata mtu kama Mwalubadu ambaye yeye ataposti habari mbaya ya Simba kama ikipigwa ama ikiwa na habari mbaya yoyote, Mwalubadu ataposti. Lakini Yanga ikipigwa ama Yanga ikiwa na habari mbaya yoyote, Haji Sunday Manara atahusika nayo na ataipublish na ataikuza, hata kama ilikuwa ni habari ndogo sana, ataikuza ionekane ni habari kubwa, na Dar es Salaam Young Africans wataonekana kwamba labda ni wana makosa ama wanafanyeje. Lakini yote hii ni kuichafua image ya Dar es Salaam Young Africans, lakini yeye anaamini kuichafua image ya Dar es Salaam Young Africans kutaijenga vizuri sana brand ama image ya Simba Sports Club, kama kipindi ambacho Zahera alikuwa amefungiwa kwa kuvaa vipensi uwanjani, yeye alimposti kocha wa Simba Patrick Aussems akiwa amevaa suti na amependeza. Aussems sio mtu wa kuvaa suti uwanjani, lakini siku ile baada ya Zahera kufungiwa, yeye akaja akamposti Aussems kavaa suti na amependeza, afu pembeni akamposti Zahera akiwa amevaa kipensi, akaandika yupi wa kimataifa, yupi wa mchangani. Kwa hiyo utaweza kuona anaichafua brand ya Yanga, lakini at the same time anaijenga brand ya Simba, au sio? Hebu niachie wewe comment hapo, unahisi nini kwa Haji Sunday Manara baada ya comment ya Antonio Nugaz? Mimi nakuwa sina la ziada kufikia hapo. Jina langu Azhar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.